Kwa sasa mtoto anayekeketwa, mtoto anapozaliwa tu wanamkeketa.
Sababu hasa ya kumkeketa nini?
Ni mila hizo hizo na desturi.
Mtazamaji wa Mudisha TV, nipo na Mheshimiwa Diwani wa Viti Maalum tarafa ya Matui na ni Jalala Yusuf. Pamoja na mambo mengine hapa tutazungumzia namna ambavyo mila na tamaduni za jamii ya watu wa Kiteto zinavyoweza kuwa fursa au kutokuwa fursa. Hapa tunazungumzia Wamasai, Wagogo, Warangi pamoja na makabila mengine yaliyoko hapa Kiteto. Lakini je, Mudisha TV tunatamani kujua kwamba mila hizi zinaweza zikawa fursa au si fursa katika kuwafanya wananchi kusonga maendeleo. Karibu.
Asante.
Na mila na tamaduni za jamii iliyoko hapa Kiteto, unadhani ni kikwazo katika kupatikana kwa maendeleo?
Ndiyo, ni kikwazo kupatikana maendeleo. Nasema kikwazo kwa sababu mila kama mila, kwa sababu kwanza kuna makabila hapa, nadhani kuna makabila kama manne naweza nikasema ndo makubwa wilaya ya Kiteto. Kuna Masai, kuna Warangi, kuna Wagogo, kuna Wanguu. Haya makabila ni watu wengi sana kwa wilaya ya Kiteto. Naweza nikasema ni kikwazo kwa sababu kuna baadhi ya hayo makabila, baadhi bado wana imani kuwa mwanamke hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo, na ukiangalia mwanamke ambaye labda kidogo ingepata fursa, ingeruhusiwa, asingekuwa na kikwazo chochote, labda ingesonga mbele na ingefanya biashara, ingepewa mtaji, ingepewa chochote kile, ingefanya vizuri ndani ya familia yake. Lakini anapata kikwazo mwanamke kama mwanamke kupitia mila na nini na desturi ambaye aliyekuwa naye hiyo mila yeye mwenyewe.
Mtazamaji wa Mudisha TV, tunasikia mwanamke anapata kikwazo kwa sababu tu ya mila na tamaduni potofu huenda katika hilo kabila. Sasa tunataka kufahamu ni mila gani ambazo zinafanya huyo mwanamke asiweze kufikia yale matarajio yake. Hivi ni vitu anafanywa nini asiweze kupata hicho ambacho nyinyi mnahitaji? Karibu.
Kwa sababu kuna mila zingine zinaamini kuwa mwanamke kama mwanamke kazi yake yeye tu ni mama wa familia, mama wa nyumbani, hastahili kufanya kazi yoyote. Yeye akishaolewa ni kukaa, ni kupika chakula na kusubiri tu mume wake atafute alete. Kwa hiyo hii mila ni kikwazo, mimi nasema kama diwani viti maalum. Hiyo mila mimi naona ni kikwazo kwa sababu wanawake kama wanawake mimi naona tunaweza. Kwanza tukiangalia hata mama aliyekuwepo madarakani, rais wetu Mama Samia Suluhu anaweza. Sasa sisi tutashindwaje? Na wanawake wengi wanaweza, ila wanashindwa kuweza kwa sababu hawapati tu fursa, ndio maana wanaonekana hawawezi, lakini kiukweli tunaweza.
Kwa hiyo sasa hivi wananyimwa fursa.
Wananyimwa fursa, wako ambao wananyimwa fursa, lakini
Hivi ni waume ndio wanayenyima hizo fursa wake zao, au labda ni wale wenye mila ndio wanaofanya wasiufikie hizo fursa bila kujali ni mke wa mtu?
ni wanamme. Wanamme ndio wanamnyima mwanamke fursa kwa sababu kwanza anaamini hata kama akifanya biashara yeye mawazo yake anaona wewe mwanamke hatofanya biashara, atashindwa kufanya biashara. Lakini kuna wanaume wengine anaamini kabisa mwanamke wangu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi na wa kufanya biashara ya aina yoyote, lakini anakuwa na imani kuwa akitoka nje basi anaweza akaleta dharau ndani ya nyumba. Kwa hiyo imani kama hiyo ipo kwa wanaume baadhi, lakini sio wanaume wote.
Na kuna wanawake ambao wanawaletea dharau wanaume.
Ndiyo, baadhi ya wanawake ni kweli tumeona wale wanaopewa fursa, baadhi ya wanawake, lakini ni wachache, si wengi.
Sasa wakipewa fursa namna hiyo, huoni ndoa nyingi zitavunjika?
Hapana, ni kupata tu elimu. Si wanawake wengi, wanawake wachache, baadhi ya wanawake wachache, sio wanawake wengi.
Kwa nini inatokea hivyo?
Hiyo inatokea kutokana na mwanamke mwenyewe jinsi alivyo, hata kama hana fursa. Ni naweza nikasema ni tabia ya mwanamke, kwa sababu hata kama hana fursa, lakini kutakuwa kuna kaukatili tu kapo, lakini mume atakuwa hajui, ila tu akifanya biashara anaonekana, ule ukatili unaonekana kwa sababu tayari anafanya nini? Anafanya labda biashara ndogo ndogo.
Unataka kusema Wanawake wakipata fursa vizuri wanaweza wakawa ni makatili kuliko wanaume baadhi, kama jinsi ulivyosema.
Hapana, baadhi ni kweli makatili, lazima nikiri hilo, baadhi ni makatili, sio wakina mama wengi.
Naam.
Wakina mama wengi ni wakina mama wenye imani.
Mtazamaji wa Mudisha TV, leo nimepata fursa ya mwanamke wa kwanza kukiri kwamba wako baadhi ya wanawake nao ni makatili. Lakini hebu zungumza na mwanamke mwenzako ambaye pengine ye ana tabia hiyo, afanye nini?
Mimi nasema ajifunze, kwa sababu mwanamke mmoja akifanya kosa, wanawake 20 wanakosa fursa. Lakini sasa yule mwanamke mmoja tunatakiwa tumpe elimu sana. Tukimwona anafanya ukatili kwa mtu yoyote, lazima tumfate. Lakini mimi kama kiongozi nikiona mwanamke yuko namna hiyo, sio lazima nimpeleke katika vyombo vya sheria. Kwanza kabisa, cha kwanza nimfate, nikae naye chini, nimueleze, anaweza akaelewa na huo ukatili unaweza kufanyaje akaondokana nao. Lakini kuna mtu anaweza akafanya ukatili lakini hajui hichi anachokifanya kuwa ni nini, ni ukatili. Kwa hiyo inaweza kawa huruka aliyokuwa amefanyaje, amelelewa naye, ndio maana inapelekea kuonekana kuwa nini, ukatili. Kwa hiyo akipewa elimu, nadhani anaweza akaelimika.
Twende kwenye swala la ukeketaji. Bado ukeketaji upo?
Bado upo, ila umebadilishwa.
Inakuwaje?
Kwa zamani mtoto akitaka kukeketwa walikuwa wanasubiri mtoto akiwa mkubwa. Kwa sasa mtoto anayekeketwa, mtoto anapozaliwa tu wanamkeketa.
Sababu hasa ya kumkeketa nini?
Ni mila hizo hizo na desturi,
Wanataka nini pale?
yaani ni ile imani ambayo inawajengea kuwa sisi mila yetu inasema mtoto wa kike lazima akeketwe.
Ulazima unatoka wapi?
Ndio hiyo nayekwambia ni mila kutokuelewa. Lakini tumetoa elimu sana, hii kitu kidogo imepungua tofauti na zamani na sasa kuna utofauti mkubwa sana.
Hebu twende. Mtoto ambaye hajakeketwa na yule aliyokeketa, tofauti zao, aliyokeketwa, tofauti zao ni zipi?
Mtoto aliyekeketwa na asiyekeketwa. Mtoto labda asiyekeketwa hawezi akapata madhara yote kipindi anajifungua, lakini mtoto aliyekeketwa kuna madhara mengi sana kipindi endapo anapotaka kufanyaje, kujifungua. Damu zinaweza zikaja zikatoka nyingi sana. Kwanza anapokeketwa kwenyewe pia ni tatizo, kwa sababu anapokeketwa, wakimkeketa vibaya anaweza akapoteza maisha.
Kwa hiyo kuna kumkeketa vizuri.
Wenyewe wanaposema mangariba kuna kumkeketa vibaya, maana tumekutana na mangariba, tumekaa nao, kuna watu wamefanya ukatili kama huo. Maana mimi nasema ukatili, maana kuna makabila mengine hayakeketi, lakini sasa ukiuliza wale wanaokeketa, anakwambia huyu mtoto amekeketwa vibaya, ndio maana damu imetoka sana. Huyu mtoto amekeketwa vizuri. Kwa hiyo akikatwa ile sehemu yake sana, lazima damu itoke kwa wingi. Kwa hiyo wenyewe wanasema akimkeketa vizuri ni ile hakumkata sana, damu inatoka kidogo. Kwa hiyo ule ni ukatili, lakini pia inampelekea kifo yule mtoto.
Hivi kati ya makabila uliyotaja manne makubwa hapa Kiteto, kama si matano, ni kabila lipi hasa linaloongoza kwa ukeketaji hapa Kiteto?
Ndio Mlangi, Masai na Mgogo, ukeketaji wao wanavyodai kwa wenyewe ni tofauti na Mnguu. Mnguu wanakeketa tofauti na haya makabila matatu niliyoyataja. Haya makabila matatu wenyewe kwa maelekezo yao, hao Mangariba nilipata bahati ya kukutana nao, kukaa nao, kuwaeleza kwa nini wanafanya hivi, na ndio wakasema haya makabila matatu yanakeketa watoto sana. Hili kabila la nne Mnguu hamkeketi mtoto sana. Kwa hiyo kuna utofauti wa ukeketaji.
Naam, tunaambiwa kuna utofauti wa ukeketaji. Ni kwa namna gani? Ni kwa jinsi ambavyo mama ama mheshimiwa diwani huyo alivyoweza kushuhudia. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Hii ni Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.